Kichwa cha ujumbe kinasemaje? Tuseme wote? Mali kuhamishwa au kuhamia kanisani. Tumeshaongelea mali, tumeshaongelea kuhamishwa. Nao tuje neno wapi? Kanisani. Now, kanisani inatoka na kanisa au nomino kanisa. Kanisa ni nini? Kanisa sio jengo wala kanisa sio dhehebu. Kanisa sio jengo, andika, wala kanisa sio dhehebu. Nataka uelewe. Mali kuhamishwa kanisani. Tumeshajua mali ni nini. Mali sio hela, nishakwambia mali ni nini. Kuhamishwa, nimeshakwambia kuhamishwa, kuhamishwa kutoka wapi na kwenda wapi. Now, zinahamishwa kwenda kanisani. Kanisa ni nini? Kanisa sio jengo wala kanisa sio dhehebu. Kanisa kwa ufupi linatumia maneno yafuatayo kwenye Biblia: nyumba ya Mungu. Tutaona yote hayo. Kanisa ni nyumba ya Mungu au kanisa ni mlima wa Mungu. Andika. Kanisa ni nyumba ya Mungu au kanisa ni mlima. Naomba msikilize hizi tafsiri ili uje ujione wewe you are so powerful ila hujui. Ndio maana Biblia inasema viumbe vinasubiri manifest. Lakini zaidi kanisa ni watu wa Mungu au wacha Mungu. Kwa lugha nyepesi, wanaomheshimu Mungu, wanaomwabudu Mungu. Now, hebu tuziangalie hizo tafsiri ya haraka hapo uone. Alafu utaona mali zinaposema zinakuja kanisani zinakuja wapi. Twende kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 3:15. Lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Kuenenda katika nini? Iliyo kanisa lake Mungu aliye hai. Kwa hiyo inatoa neno jingine kwamba kanisa lake Mungu ni nini? Nyumba ya Mungu. Tumeona mpaka hapo? Tumeona mpaka hapo? Sema kanisa lake Mungu ni nyumba yake. Now, twende kwenye kitabu kile cha Isaya 2:2. Na itakuwa katika siku za mwisho ambazo ndo hizi, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana. Kwa hiyo tumeona neno mlima. Nitaziunganisha baadaye, don't worry. Twende nyingine, Waebrania 3:6. Hii ndio funga kazi. Waebrania 3:6. Nisikize nikusomee. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu. Tushaona nyumba kule, ambayo nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari na taraja letu mpaka mwisho, ambayo nyumba ya Yesu Kristo ni sisi. Kwa tumeshaona kanisa ni nyumba ya Mungu ambayo ina tafsiri. Sasa tunaanza neno la kwanza, kanisa. Kanisa ni nini? Nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni nini? Mlima wa Mungu, ambao mlima wa Mungu na nyumba ya Mungu ni sisi. So kanisa ni watu wa Mungu in short. Lakini ni watu wa Mungu wenye sura gani? Wenye sura ya nyumba, lakini wenye sura ya mlima. Nimewaacha tena. Ni sisi. Lakini Mungu anapotuangalia sisi, anatuangalia kama nyumba, jengo. Jinsi unavyoiangalia nyumba ilivyo kamili. Nyumba ina msingi. Naanza kuwaacha nao. Nyumba ina msingi. Nyumba ina kuta. Nyumba ina paa. Nyumba ina kila kitu. Na tafsiri nyingine ya nyumba manake ni utawala. So sisi tumepewa utawala. Tumepewa kuwa kama nyumba. Lakini sio hivyo tu, tuna sura ya mlima. Maana yake hatupaswi kuwa bondeni sisi. Nimewacha tena, ngoja nijaribu huku. Kwa hiyo nasema kanisa ni nyumba yake Mungu. Unaposema a house au a home, unazungumzia utawala. So maana yake kanisa ni kusanyiko la watu wenye utawala ambao wanaishi juu ya mlima, na huo mlima ni sisi. Nimewacha tena, let me try here. Biblia inasema kanisa lake Mungu ambalo ni nyumba yake Mungu, ambao ni mlima wake Mungu. Biblia inasema na hiyo nyumba ni sisi. Na neno nyumba kwenye Biblia inamaanisha utawala. Na ndio maana baba anaitwa ni kichwa cha nyumba. So nyumba is about utawala, ni mamlaka, ni authority. Kwamba kanisa ninaloliweka mimi Mungu linakuwa na mfano wa nyumba. Sio nyumba jengo hili, nyumba kwa maana ya utawala. Lakini Biblia inasema kanisa hilo pia ni mlima, kwamba halitakuwa chini, litakuwa juu. Na ndio maana Biblia inasema ninyi hamuwashi taa na kuweka chini ya pishi, Bali mnaweka juu ya kiango. Na Biblia inasema ninyi ni kama mlima, na mlima hautastirika kama mji umejengwa nyinyi juu ya mlima. Hey, nimewaacha. No, mnashangilia tu hamjanipata. Na Biblia inasema kitabu cha Mathayo ya kwamba ninyi mmejengwa juu ya mlima. Hai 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 hai. Ninyi mmejengwa juu ya mlima. Biblia inasema na mji uliojengwa juu ya mlima hautastirika. Utashaini kila eneo. Sasa mnakumbuka neno mlima? Mnakumbuka neno nyumba juu ya mlima? Kwa hiyo sisi ni nyumba tayari. Maana yake utawala wetu uko juu ya mlima. Neno juu ya mlima maana yake ni kwenye elevation. Neno juu ya mlima maana yake on top. Maana yake kanisa la Mungu halikuumbwa kuwa chini. Huo ni uongo na ni mahubiri ya uongo. Kanisa limewekwa juu ya mlima. Ni kitabu cha Mathayo. Ninyi ni mji uliojengwa juu ya nini? Neno mji maana yake ni nyumba. Ndio maana unasikia mji wa fulani, mji wa fulani. Neno mji simply maana yake nyumba. Ni nyumba maana yake utawala. Angalia Mathayo 5:14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya nini? Ya mlima. So unapowekwa mji juu au majumba yanapowekwa juu, hayawezi, neno kustirika hayawezi kufichika. Maana yake kama ulikuwa hujui, Mungu ameliumba kanisa ambao ni sisi, akalipa nyumba, yani utawala, na ule utawala uko juu ya mlima. Neno juu ya mlima maana yake on top. Kuwa chini imeisha, imeisha, imeisha. Tumepewa kutawala juu ya mlima. Sasa Biblia inasema mali kuhamishwa wapi? Kanisani. Kanisa liko wapi? Maana yake mali zikisha kuja zinatakiwa zikupeleke wapi? I don't know. Sasa kama umefika hapo, kama umeshajijua ni nyumba, swali nauliza, wangapi ni nyumba ya Mungu hapa? Wangapi ni mlima wa Mungu? Hapa room, wangapi ni mlima wa Mungu? Yerusalemu, wangapi ni kanisa la Mungu? Usisahau hizo concept ngapi? Tatu. Wewe ni kanisa, wewe ni mlima wa Mungu, wewe ni nyumba ya Mungu. Usisahau. Umeshajua matumizi? Ukishajijua ni kanisa, ukishajua ni nyumba ya Mungu, ukishajua ni mlima, basi ujue mali zinakuja kwako. Hagai 2. Let's go. Lakini sasa uwe hodari. Lakini sasa uwe hodari, Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, Yeshua mwana wa Yehosadaki, kuhani mkuu. Nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana majeshi. Nitarudi kwa mstari wa 4 baadaye. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hizo nchi na bahari. Mnakumbuka kule? Ameshasahau. Mungu aliwapa kutawala nini? Anga, ambao ndo mbingu. Mbingu sio mbinguni kwa Mungu. Mbingu manake anga, sky. Mungu anasema atatikisa hiyo anga, cha pili na nchi kavu, cha tatu na bahari na nchi kavu. Amerudia tena nchi kavu. Maanake ni maeneo yale alisema namuweka mwanadamu atawale samaki wa baharini, atawale wanyama wa nchi kavu, na atawale nini? Viumbe wa angani. So Mungu anasema niliwahi kufanya hivyo zamani. Hawanielewi hawa. Anasema niliwahi kumfanyia mwanadamu zamani, lakini hapa katikati alikoroga. Sasa katika nyakati hizi za sasa ambazo Isaya 2:2 anasema katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Mungu utafanywa imara. Na hizo siku za mwisho ndo sasa. Alafu Hagai anaongezea, nipe mstari tena huo, ikabahitakato. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena. Kwa nini tena? Iliwahi kutokea zamani. Mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitatikisa hizo mbingu ambazo nilitikisaga zamani, nitatikisa na nchi, nitatikisa na bahari na nchi kavu, kama nilivyofanya katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Sasa nafanya hivyo tena. Kwa nini nafanya hivyo? Mstari unaofuata unatupa jibu. Kwa nini Mungu atikise anga? Kwa nini atikise bahari? Kwa nini atikise nchi kavu? Mstari wa 7 unatupa jibu. Nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote, Vitakuja. Vitakuja wapi? Tuendelee kusoma. Nami nitaijaza nyumba hii. Nyumba ni nini? Kanisa. Kanisa ni nani? Somebody shout hallelujah, somebody. Anasema aha, mara moja tena. Nilishawahi kufanya hivyo zamani, ambapo kwenye mbingu nilimpa mwanadamu atawale, kwenye nchi kavu nilimpa mwanadamu atawale, baharini nilimpa atawale, lakini akakorofisha, vitu vyote vikamkimbia. Samaki hata akiwaita hawaji, mafuta na gesi vinamkimbia, vitu vyote vinamkimbia, lakini nitatikisa tena. Na this time nitatikisa kwa mtindo tofauti. Vile vitu vyote nilivyoweka angani, nilivyoweka baharini, nilivyoweka nchi kavu, Mungu amegundua this time viko wapi? Viko kwa mataifa. Kwa hiyo atatikisa mataifa. Akishatikisa mataifa, vitakuja kwetu. Rudisha. Na ubili kama na kushawishi, utaona mamilionea wanaibuka katika Yesu. Achana na injili za kimasikini, ni injili mufilisi za kuzimu. Rudisha andiko langu wewe. Nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii, nyumba ambayo ni kanisa, na kanisa ni sisi, kwa mujibu wa Ibrania sura ya 3 na mstari wa 6. Pia sema nyumba hiyo ni sisi. Kwa Biblia inaposema nitajaza nyumba hii, toa neno nyumba hii, nitawajaza watu hawa. Nami nitajaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 8. Vitu gani vinakuja? Havijatajwa. Mstari wa 8 unavitaja. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Somebody shout hallelujah, somebody. Hallelujah, somebody. Shout hallelujah. Hebu keti. Mimi nifikie Mungu akitikisa naanguka Biblia. Wale wanasema msihubiri hela. Mungu mbinguni anaenda kutikisa. Ili hela zije, unaongea kitu gani wewe? Usiongelee mambo ya mafanikio kanisani. Yaani Mungu anaenda kutikisa. Ili dhahabu ije, unaongea kitu gani? Keep quiet. Anasema nyumba yangu hii nitajaza utukufu. Ni utukufu wa pambio. Ni utukufu wa nyimbo. Yaani Mungu anakaa. Malaika nao wanamwambia Mungu, natikisa nini? Nataka fedha imdondoke fulani. Shout yeah! Yeah! Hapa ndipo unaweza kumwambia mwenzako shikrikita ado. Mwambie masuve. Mungu anatikisa, ianguke Bible. Na kuuliza ianguke Bible. Bible mnayo tayari. Neno mnalo tayari. Ila mali hamna. Anasema nitaijaza nyumba hii. Nyumba ni nini? Kanisa. Biblia inasema Ibrania 3:6 kanisa ni nini? Watu wake Mungu. Anasema nitaijaza nyumba hii. Toa neno nyumba weka kanisa. Toa neno kanisa weka sisi. Sasa wajaze na nini? Yasema fedha ni yangu, dhahabu. Kadri tunavyoendelea na masomo haya, nitawaambia vitu ambavyo ni vya kinabii, na Biblia ilitoa unabii zamani, na baba yetu nabii mkuu amekazana kuyasema haya, na mimi nitaendelea kuambia kwa nguvu. Mali zinakuja, ni wewe uamue au siamue. Can I surprise you? Nenda mstari wa 4 uone. Nataka watu msome. Soma mstari wa 4. 1 2 3.
Mkafanyaje? Swali, mkatafute kazi, mkafanye kazi. Wakati umefika utatafuta kazi. You see, you see, you see, you see. You see, you see, you see, you see. Biblia haijasema ukatafute nini, ila ukafanye. Maana yake anayeleta kazi ni nani? I decree, I declare. Wakati wa kutafuta kazi kwa jasho, kuwabembeleza mabosi umekwisha. Kazi itakuwepo mashariki, kazi itakuwepo magharibi, kazi itakuwepo kusini, zitakuwepo hapa Dar, zitakuwepo mikoani, zitakuwepo Afrika, zitakuwepo Asia, zitakuwepo Amerika, zitakuwepo Ulaya. Ni wewe tu kafanye kazi. Huo ndio wakati unaoendea. Biblia inasema sasa Zerubabeli, amka ukatafute kazi. Maana yake kazi iko available. Wewe nenda ukafanye kazi. So unaamua naenda mgodini, unaamua naenda kwenye kuajiriwa, unaamua naenda kwenye siasa, unaamua naenda kwenye nini. Na bado nitatabiri na sijali ni nani atakasirika. Nchi hii ya Tanzania bado ninaona kuna mlokole atakuja kutawala. Pa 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 pa. Rashaka pa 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 pa. Ratotototo. Paya mama baba baba. Mrato kaprakata. Ratatata. Yes. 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 Jesus. Keti. Nimewaambia Yesu ni mara ngapi? Kuna mtu wa Mungu aliyejaa roho wa Bwana. Mwaka gani sijui. Ila ipo siku atakuja rais anayenena kwa lugha, anayesema Rishifa Antos Kapraduza. Hapa sasa, samani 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 samani, mwongee lugha msiojua. Ndugu zangu wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shikipra ado sekete. That time is coming. Na hisi leo ukiondoka hapa, usimlilie mtu, usimpigie magoti mtu. Wakati wetu umefika. Anza maandalizi kutoka sasa kufika mwakani. Mwisho wa maandalizi ni Januari, ikianza Februari, haya mambo unayozungumza yanakuja kwenu, yanakuja kwenu, yanakuja kwenu, yanakuja kwenu, yanakuja kwenu, yanakuja kwenu. Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray. Omba maombi ya kutikisa.
Yes. Yes, pray, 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 pray. Omba maombi ya kutikisa. Omba kwa imani, kuna mambo yanatikiswa, kuna vitu vinatikiswa. Yes, fanya ishara. Yes, pray in the name of Jesus. Masuka pakatalaba ateleba. Parushe pele itale brusko vida. Jelelebele setelebela. Pelia braso pe ekapaya. Entele brosha paya madea. Anda brandele suske peli kapaya. Leita rabaya soya baya. Etele brushka paata. Manama sope epele pepa. Leketele kotokopaya baata. Kila pande tunatikisa. Kaskazini tunatikisa. Kusini tunatikisa. Mashariki tunatikisa. Magharibi tunatikisa. Parabalabaya basopra italava. Manda presco ve etelikibida. Lesotoko pe edaba.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Keti. Let me show you. Nikuonyeshe mfano Mungu atakachokifanya katika nyakati za mwisho. Ukitaka, unajua kuna mambo unatakiwa ujiulize. Somo letu linahusu mali kuhamishiwa wapi? Kanisani. Nimeshakuonyesha mali inamaanisha nini? Kuhamishwa tunahamisha nini? Tunapeleka wapi? Nishakuonyesha. Ni kwenye mlima wa Mungu, nyumba ya Mungu au kanisa ambalo ni sisi. Sasa inakuja swali, kipindi gani? Kipindi gani? Nimekupa jibu la Isaya 2:2. Ni nyakati za, tuko nyakati za mwisho? Yes. So jibu ni lini? Kwa hiyo issue inaweza kubaki ya mtu anaweza kukubali is true. Mtu atakwambia ni kweli Mungu anasema mali zitahamishwa. Lini sasa? Isaya 2:2 nakupa jibu. Nasema mlima wa Mungu katika nyakati za mwisho, na itakuwa katika siku za mwisho ambazo si ndio hizi, mlima wa nyumba ya Bwana ambao ni sisi utawekwa imara juu ya mlima. Neno mlima, tutakuwa on top, na utainuliwa juu ya vilima na mataifa yote watauendea makundi makundi. Maana yake mali zinahama sasa.
Sisi ndio tulikuwa tunawafuata. Imagine bosi hajaokoka, bosi anakutukana, anasema unaenda kanisani kufanya nini maskini wewe? Wao ndio watakuwa wanakuja. Amini neno hilo. Itafika wakati mtu aje kanisani kwa sababu umemhubiri, ila kwa ajili ya utukufu alioweka na kwako. Jinsi Mungu alivyokuneemesha. Na ndio maana enzi za Sulemani, Sulemani alitawala kirahisi sana kwa sababu watu walikuwa wanakuja kushangaa mali. Hakuna aliyempiga. Hii kitu kwamba watu wanakuinukia sana ni kwa sababu huna hela na wewe. Kwani ukiwa mtu akuinukie? Biblia inasema kipindi cha Sulemani hakuwa na vita yoyote. Nitafuta kwenye Biblia, wewe msomaji wa Biblia, wewe unayepinga mafanikio, anaanza na wewe. Nitafutie mahali ambapo Sulemani alifanya vita. Mataifa yote aliunga mkataba, ilisaini mikataba naye ya amani. Yakiangalia dhahabu anasema, wewe rafiki yangu, why people are fighting you? You are too poor. Unanuka poverty. Mtoto wa poverty. Utajua unapunguza maadui. Utasikia mtu anakuambia mimi ni ndugu yako, shangazi yako yule alizaa ujombani, akaenda ukweni, anachanganya madesa. Ndio nikatokea mimi. Chukua watu wanaokusengenya mtaani, wachinjie ng'ombe usikie. Unasikia bosi ukifa usioze. Huna baya. Na ukifanya hivyo, test. Just test. Nenda wachinjie watu ng'ombe nini wape mtaani, alafu jifanye gari lako limeshindwa kustart. Chomoa tu waya. Uone watakavyolisukuma. Bosi, usihangaike. Alafu ukitaka uone kituko, wakati wanasukuma gari lako, atokee maskini asimame mbele uone. Wataliacha gari. Mjinga nini wewe? Uone? Bosi, sorry, sorry, sorry. Hizi injili msipozikataa za kizamani za kipumbavupumbavu ya kwamba umaskini ndio dalili ya kwenda mbinguni, piga kelele nakataa. Ni udhalilishaji. Ndugu zako wengi hawajaokoka kwa sababu ya hali yako. Una kazi, una chochote, hao ndugu zako unaohubiri injili ndio wanakutunza. Sasa wanajiuliza, wanamkejeli Yesu wako, Yesu wako hana thamani kwa anko yako. Na wewe ndio kitakachotokea nyakati za mwisho. Itatokea kipindi kile kama Israeli ambapo Mungu ataanza kuwapa kibali na mamlaka ambayo naita ni nyumba, utukufu. Hata Biblia inasema utukufu wa mwisho nyumba, utatembea na utukufu na utisho kiasi kwamba utakuwa unaenda sehemu watu wanakupa vitu vyao. I know mataifa hata wanaotuangalia kwa njia ya mtandao wanaamini jambo haliwezekani. Wewe ambaye haumchi Mungu na unaniangalia, utashangaa siku moja vitu vyako utavitoa bila kutaka. Yaani utajua kitu gani kimekupata. Tumekuja kwenye wakati ambapo tunatetemesha kama wale wakoma. Vitu unavitoa tu mwenyewe hivi. Kwa nini? Si vyako. Ulimwengu na vijazavyo ni vya Bwana na watu wa Bwana. Let me show you. Kutoka 3:22 anza 20. Nami nitaunyosha mkono wangu na kupiga Misri. Utaona mapigo yatakaanza kutokea duniani. Ndio maana unaona sasa hivi Misri na kisha duniani uchumi una collapse. Unapoona dalili ya uchumi kuharibika duniani, isiwatie hofu kanisa. Kila mahali ambapo Mungu duniani aliwapiga watu uchumi wao, alileta uchumi kanisani. Najua hiyo hamjui wengi. Na angalia, nami nitaonyesha mkono wangu na kupiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazozifanya kati yake. Kisha baadaye atawapa uhuru, atawapa ruhusa kwenda. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa. Anasema kishanda mataifa kishaanza kufadhaika, kanisa linafadhiliwa. You don't hear my voice, my dear. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu, hamtakwenda kitupu. Maana yake hamtaenda empty handed. Lakini kila mwanamke ataomba kwa jina lake. Hapa ndipo nilikuwa natafuta andiko, walianza wapi kupenda hela, nikalipata. Nimehangaika sana kupata andiko. Kumbe Mungu ndiye aliwapa hii roho. Roho ya wanawake kupenda hela imetoka kwa Bwana, sio shetani. Angalau kwa leo ngoja niwafagilie tu. Na mali ni za wanawake, sio wanaume. Ukitaka ujue mali ni za wanawake sio wanaume, hata mwanaume anapotafutaje mali, kushoto huwa kuna kama mwanamke anakawaza. Hawezi kuitikia.
Kwa sababu mali zinarudi kwa wenye nazo. Let me show you. Hili ndo andiko linaonyesha mali ni za wanawake. Now let me show you. Twende taratibu wanaume, mtanielewa. Mungu anawapiga wa Misri ambao ni mataifa. Anasema sasa mapigo yanayotokea kwa mataifa yatafanya mpate mali, lakini mali hizi zitafuatwa na wanawake. Kwa wanawake wanapotafutaga mali wanataka hela zao, ni zao. You don't get it. Now tuendelee. Lakini kila mwanamke, sio mwanaume. Wanaume itikieni, hamna namna. Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani. Na hii ndio maana wanaomba hela. Wanaomba hela hawa viumbe. Aliyoagiza ombe ni Mungu, ni halali yao. Wapigie makofi tu hivyo hivyo. Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyu akae naye nyumbani, na vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wanenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Ni mabingwa kuteka kina Ashura hao. Hao kwanza leo kina Ashura wanateka hawa mali. Lakini vyote kwa vyote, mwanamke anawakilisha kanisa. You don't get it. You don't get it. Mwanamke anawakilisha nini? A woman is a symbol of a church. So anasema kanisa la siku za mwisho litaenda kwa Misri. Wamisri wanawakilisha dunia, watachukua kila kitu. Biblia inasema fedha, mavazi. Kanisa la siku za mwisho nategemea hata uvae vizuri. Unanielewa? You don't get it. Rudisha andiko, rudisha andiko, rudisha andiko. So mwanamke ni sura ya nini? Ya kanisa. Kwa hiyo kanisa nasema litaenda kwa Misri. Mungu unapoona dunia inaanza uchumi kulia uchumi. I don't know ni ubiriji hapa. Sio nani ananielewa hapa. Unapoona wa Misri ambao ndo dunia inaanza kulia uchumi, sio mapigo, sio uchumi umefanyaje, dola sio imeshuka. Biblia inasema wa Misri walipoanza kulia, Mungu akalifadhili kanisa, akawafadhili wanawake. Mwanamke ni ishara ya kanisa. Na ndio maana Mungu hakuruhusu wanaume waende, aliacha wanawake waende. Mwanaume ni ishara ya Kristo, ila mwanamke ni ishara ya kanisa. Kwa Mungu alikuwa anatoa unabii kwamba sio Kristo atakayeenda kuchukua hela na kuwapa, ni kanisa litaenda kuchukua hela. Vigelegele vitoshe humu ndani. Na ndio maana kanisa lolote ambalo wanawake hawana hela sio kanisa la Mungu. Kanisa lolote ambalo wanawake hawana hela, Yesu hayumo kwenye hilo kanisa. Kwa sababu mwanamke lazima ashaini kama simba hilo kanisa. Apostle anaongea kitu gani? Ukienda kitabu cha Luka, maandiko yanasema Yesu alitunzwa na wanawake kadha wa kadha, sio wanaume. Wanawake pokea mali, pokea. Pokea mali, pokea ajira, pokea ajira, pokea tenda, pokea wateja, uinuliwe, muinuliwe. Receive it, receive it. Kama ni mwanamke pokea. Kati. So kanisa lote ambalo wanawake hawana hela, there is no a symbol of a church there. So ndo maana Mungu, imagine, okay. Let's put in this way. Let's put in this way. Katika wanawake wa Misri na wanaume, nani alikuwa na nguvu? Wanaume. Kwa nini Mungu hakuambia wanaume nendeni mteke nyara? Mungu alikuwa anajaribu kutuambia kwamba mwanaume ni ishara ya Kristo. Sio Yesu atakayeenda kuteka nyara. It's you. Na ndio maana katika Hagai sura 4, sura ya pili mstari wa 4 anasema tokeni mkafanye kazi. Kanisa ambalo ni simba mwanamke ndio litatoka kwenda. Mali zimeachwa huko. I want to tell you, baada ya injili toka kama kanisa, kama walivyotoka wale wanawake. Twende turudi kwenye kitabu cha Kutoka. Maana akasema wanawake walipofika wakadai nini? Umefika wakati, I want to tell you, umefika wakati. Umefika wakati. Hii issue ya kwamba naomba kazi afu boss anakuambia mpaka nilale na wewe, itaisha. Hawanisikii. Hawanisikii. Atakuwa anatetemeka akiona ni mtu wa Mungu. My question is, mnijibu wote. Wakati wanawake wameenda kuomba hivyo vitu, walipewa sharti na Farao? Hawanijibu eti. Walipewa sharti na Farao? Farao alisema mpaka nitembee na wewe.
Farao alisema mpaka unifanyie kazi. Maandiko yanasema walitetemeka wakaviachia vitu hivyo. Huo wakati ni sasa. Wanawake, soma andiko hilo kwa nguvu, lakini ataomba nini? Vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu, bila kusahau na nini? Na mavazi. Nanyi mtawavika watoto wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Wateka nyara wakubwa nyinyi. Na sijui hapo ulipo umemteka nani? Sijajua umemteka nyara Misri gani. Mimi ninachojua nyinyi ni wazuri wa kuteka nyara. Achana na mwanamke huyu. Biblia inasema kanisa ni sura ya mwanamke na Kristo ndiyo mume wa kanisa. Twende kwenye mambo ya kanisa, achana na wanawake kama wanawake. Kwa kanisa ndio itateka nyara katika nyakati za mwisho. Tutateka madini, tutateka migodi, tutateka makampuni, tutateka ofisi, tutateka siasa, tunateka, piga kelele, tunateka. Nataka uamke juu. Sema mimi ni kanisa. Nasimama kwa sura ya mwanamke. Sema hivi hata kama ni mwanaume, ya mwanamke. Kwa maana imeandikwa kanisa ni sura ya mwanamke na mwanaume ni sura ya Kristo. Katika andiko hili la Kutoka, aliyeteka ni mwanamke, yani kanisa. Sema kwa imani naenda, nateka nyara kila anachohitaji. Prayer, teka. Wewe usiombe hivyo, prayer, teka. Hatuteki hivyo. Teka kwa nguvu wewe, tembea. Teka. Teka.
Yes, teka, teka, teka. Yes, pray. Tamka lile jambo, ni kampuni tunaiteka as a church with faith. Pray in the name of Jesus. Kila ambalo linapaswa kuwa kwako, tembea kwa imani, omba, piga makofi yako, tamka hiyo hela, hiyo kampuni, hiyo biashara tunateka, hayo madini tunateka, hivyo viwanja tunateka, kila eneo tunaingia, kila kona tunaingia, kila sehemu tunateka.
Yes.
At the church tunateka, kwenye sekta ya madini tunateka, kwenye sekta ya ardhi tunateka, kwenye anga tunateka, kila mahali tunateka, kila eneo tunakamata, kila sehemu tunakamata, tunateka.
Teka kila sekta, teka kila idara. Watu wa Mungu tawala. Watu wa Mungu take over. Take over.
Tuna take over, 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 take over.
Take over. Tawala. Biashara. Tawala. Tawala. Ujasiriamali. Tawala. Kwenye elimu. Tawala. Kwenye uchumi. Tawala. Kwenye siasa. Tawala. Kwenye vyeo. Teka, teka.
Yes.
Teka.
Paraba.
In Jesus' name.
Amen.
Listen, listen, msiombe kijinga na bila kujua. Kuteka maana yake ni kumnyang'anya mtu. I want to tell you, huu sio wakati wa huruma. Kama unaita huruma, ilitakiwa wa Misri. Okay, labda nikuchangamshe akili. Do you know vitu vingi ambavyo watu wanavyo kwa namna moja nyingine walifanya manuva wakatunyang'anya? Mithali 3:22. Ngoja nikwambie. Vitu vingi ambavyo viko vile vyeo nini ni kwa namna, kuna namna walifanya vikaenda kwao. Mungu anasema vinatakiwa virudi. Let me show you. Mtu mwema huachia wana wake urithi, lakini urithi anautoa wapi? Hapa nikikuuliza uache urithi unautoa wapi? Nitakupa jibu kwenye mstari B. Na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. You don't get it. Mungu anasema hivi, hawa watu ambao wamemkataa Mungu, oh. Vitu walivyokuwa navyo walikuwa na kuwekea akiba. Nyamaza, nyamaza wote na Fernanda. You don't get it. Iko hivi. Israeli walikaa Misri miaka 400 na zaidi, mpaka miaka 430. Walikuwa wanamtumikia nani? Wa Misri. Siku Mungu anawakomboa akawaambia, zile mali mlizokuwa mnazitumikia ni zenu, nenda mchukue. Akawatuma wanawake wataalamu wa kuteka nyara. Now, so kuna vitu ambavyo watu wanavyo kwa sababu ile nafasi ulinyimwa wewe, Mungu aliwaacha wafanyie wao ile nafasi ili wakutunzie wewe. I'm sorry nitakachokisema, but Mungu akianza kufanya hivi, kuna watu wanakufa ili wewe hivi vitu urithi. Kuna watu watafukuzwa kazi ili wewe uchukue hiyo kitu. Nyakati za mwisho utakuwa unashangaa mtu anakuja anakupa kitu kizima, anasema hii kitu endesha wewe. Faida yoyote utakayopata utaniangalizia, utanipa shilingi ngapi?
Mtasikia hivi vitu sana kuanzia sasa hivi. Kama unaamini sema amen. Now anasema hivi, Mungu anataka ufike uwe na mali kiwango cha kuachia sio watoto wako tu, hadi wajukuu. Lakini mtu anajiuliza nitapataje? Anasema don't worry, ila kuna mali za wakosaji waliziweka akiba kwa ajili yako. Naposema teka nyara uelewe. Usianze kuwaza sasa mtaji uko wapi? Hizo issue mtaji, hizo nyakati za mtaji tumepita. Sasa hivi ni nyakati za kuteka nyara.
Yes.
Hauelewi. Ni nyakati ambazo walikunyang'anya ile nafasi yako. Kile cheo utakiwa uwe nacho wewe. Ile tendo utakiwa kupata wewe. Wewe ndio utakiwa kuwa supplier mkubwa hicho kitu. Wakafanya rushwa. Wakahonga. Wakachukua wao nafasi. Wakahonga. Wakachaguliwa kuwa wabunge. Maandiko yanasema wakati wanakusanya mali, wanakusanyia wewe. Teka! Nyamaza, hamuelewi. Nataka muelewe. Mungu anasema hivi, mali za watu ambao wamemkataa Mungu huwa si zao. Nataka uanze kutembea ukiangalia mali unasema hizi ndo nilizodhulumiwa. Kama ulitakiwa kuwa mwanasiasa, lakini kuna mtu kwa sababu ya hila. Biblia inasema vitu vilioko duniani vinataka vikombolewe kwa sababu ya corruption iliyoko duniani. Biblia imesema katika kitabu cha Warumi 8. So kuna kutokana na dhuluma, rushwa, udhalimu na ubadhilifu, kuna vitu vimewekwa chini ya watu kwa njia za ubadhilifu. You don't get my point. Vile vitu viliwekwa kwa watu sawa sawa na Warumi sura ya 8 kwa njia ya ubadhirifu, Biblia inasema vinasubiri kuwa liberated, vinasubiri kupata uhuru, vinasubiri kupata freedom. Na how vinapataje freedom? Biblia inatupa verse ya kwamba tuteke, na Biblia inatuambia vilitunzwa kwa ajili yetu. Afu naomba umesimama hapa. Sasa unatekaje? So it must start from prayer. Kwamba nateka, na uwe na hiyo mentality kwamba kuna vitu vyangu vilitakiwa kuwa kwangu, kuna cheo changu kilipaswa kuwa changu, kuna mali yangu itakiwa kuwa yangu, kuna nafasi yangu itakiwa kuwa yangu, kuna tenda nilinyang'anywa, kuna position nilinyang'anywa. Na Biblia inaniambia katika kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na mstari wa 22 kwamba mali walizozitunza wao zilitunzwa kwa ajili yangu. Baada ya maombi haya ukiwa unafanya kila siku, ndipo utashangaa mtu anakuambia hili gari langu naomba nikupe, sijui kwa nini. Hai, hai, hai. Mtu atakuuliza una kampuni? Hey, naomba utumie kampuni yako uendeshe hiki kitu. Usiulize maswali. Jua ni vitu vyangu vinarudi kwangu. Naongea na watu hapa.
Yes.
Mithali, rudisha. So usiombe kiole, unaomba kimaskini maskini, kama nitaanzaje anzaje? Sawa, nimekubali, Mungu anatupa mali, naanzia wapi? No! Mali zako ziko somewhere. Mtu mwema umwachie, uachie wana wanayeurithi, utatoka wapi? Jibu liko B. Na mali ya mkosaji huwa nini? Huwa nini? My dear, nipigeje mara ngapi hapa ili unielewe? Kuna mtu ana billions amekusanya, si zake, si zake, si zake, si zake.
Oh, yes.
Kuna mtu anaishi kwenye nyumba, najua ni injili ambao watu watasema uongo, wanawadanganya, wanawatia moyo, nini nini, what they will see. Hao kuna siku anatetemeka hivi na stroke. Anatetemeka na stroke na cancer. Itafika mahali nyumba za watu zina majini. Itafika mahali na mambo naongea yatatokea. Mtu alali mchana usiku, atamwita kijana kilokole asiye na kitu, atasema nimesikiwa na maombi, kaa ndani ya nyumba hii. Pokea! Itafika mahali mali zitawakataa watu. So kama I don't belong to you. Zinamtafuta mcha Mungu, anayempenda Bwana, anayetumia kwa sadaka, anayetumia kwa ajili ya kazi ya Mungu, anayetumia kwa injili, kwa support yatima, kwa support wajane. Mwisho wa siku anamtukuza Mungu, hatukuzi mizimu, hatoi kafara. Mali zitakasirika, tunapoelekea zitakataa, zitakataa Misri, zitaenda kwa wanawake ambao ni kanisa. Misri kibiblia imewekwa kama mataifa, na Misri imewekwa kama eneo la dunia. Ndio maana Abrahamu alipotaka kupata mali, Mungu alimtuma Misri. Na kizazi hiki Mungu akaituma Misri.
Maandiko yanasema Abrahamu alipotoka Misri alitoka akiwa tajiri. Kwa hiyo Misri miaka yote walifanya kazi wakamwapa Abrahamu. Kuna kipindi walifanya kazi wakampa Yusufu. Sasa hivi wamefanya kazi wa Misri wamewapa hawa wanawake. You see, kwa nini katika kizazi hiki kisitokee? Nyanyua mkono kwa hasira, sema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna Misri iko sehemu ananidhihaki. Sema kwa sauti, ninavyoimba, ninavyomtukuza Mungu, ninavyokuja kanisani, ninavyokesha, ninavyompenda Mungu wangu, nilivyokataa mambo ya dunia. Prayer!
Mara pala teke pele kepele ida. Para sopre teke protokopa. Intala proshkele ida lida. Sele prosha teke peeda. Mande prosopre ete vida pada.
Teka, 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 teka.
Karushe pekita pakata. Lepruske pre intala pradia vida.
Teka, teka mali, teka mali, teka mali, teka mali, teka mali, teka mali.
Tunateka hizo mali, tunateka hizo kampuni, tunateka hiyo madini, tunateka kampuni, tunateka maeneo yote, tunakamata viwanja.
Chukua makampuni, chukua vyeo.
Yes, tunachukua, tunateka, tunavichukua, tunavichukua walivyokuwa navyo, tunavichukua.
Yes, chukua, chukua. Yes, yes.
Hayo madini tunayachukua, hizo kampuni tunachukua, hizo fedha tunachukua, hivyo viwanja tunachukua. Chukua kwa nguvu, kwa imani ya kwamba Bwana atatikisa, kwa imani ya kwamba hivyo vitu ni vya kwetu. Usiombe kama sio vya kwako, omba kama vya kwako, kwamba tunavirejesha, tunavichukua. Hicho cheo tunakichukua, hiyo kazi tunaichukua, hiyo biashara tunaichukua, hiyo kampuni tunaichukua, hayo walionayo, hivyo viwanja walivyonavyo tunavichukua, maana ni mali yetu. Para prasoko peketeleba mendele proshete kepeke lebada leprusha tekeposha ida lesete kepele enda lida suse kepeida ata lakapa.
In Jesus mighty name.
Amen.
Fanya mikono yako hivi. Nitakuwa nikisema unasema nateka nachukua. Nyosha mikono mbele. Utakuwa unasema nateka na nachukua. Mikono mbele hivi hivi. Nateka na nachukua. Alafu narudisha mikono tena. Nitakuwa mimi naomba Baba katika jina la Yesu. Utasubiri hivi nikwambie kitu cha kuteka, alafu nasema nateka na nachukua. Baba katika jina la Yesu, ninaombea watu hawa ambao wameonyesha mikono yao, wametambua kwamba mali zote ni zako Bwana, lakini pia umeziandaa kwa watu wako. Uliziumba watawala hizo mali zilizoko baharini, zilizoko nchi kavu na zilizoko angani. Hayo madini, mali asili zote, vyeo, wateja, tenda, vyeo vya kisiasa, elimu, baraka zote, furaha na amani, uzima na ulinzi, mali asili, vilivyoko na visivyoonekana, uumbaji wote ambao Mungu aliumba kwa ajili yetu. Sema tena, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya nane, ya tisa, ya 10, 11, 12. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Nione makofi, nione makofi, nione makofi. Nione makofi, nione makofi juu. Mikono juu, mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Umeteka nyara. Sema amen, sema amen, sema amen. Sema